Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Harmonize bwana ameweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram na watu design kama wamemtusi sana. Kila mmoja amedondoka na komenti yake kuonesha kwamba hajafurahishwa na kitu ambacho Harmonize Konde Boy kaweza kukifanya.
Okay.
Wengi wanasema kwamba Harmonize bwana toka ametoka katika record label ya WCB Wasafi amekuwa ni jamaa fulani hivi ambaye ana tekniki za kufanya mziki sawa na zile ambazo Diamond alikuwa anazitumia kipindi yupo pale WCB Wasafi, au sio?
Okay.
Kama vile ambavyo tunaona sasa hivi design kama anapenda sana kutumia kwa mfano kiki katika ufanyaji kazi wake, au sio?
Yeah.
Kwa mfano kama hiki ambacho leo kaweza kukiposti, watu wengi sana wanasema kwamba design kama Mwamba ameamua kutembelea kiki ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz, sio yake.
Okay.
Sasa unajua tena waungwana hawanaga kidogo, kila ambacho nakifanya watu design kama wanakuwa na kumbukumbu kichwani kwamba hivi hiki kiko sawa au hakiko sawa, au sio?
Iko sawa kabisa.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba Ibraah sasa hivi siku kama kamwezi kameshapita toka ametoa ngoma yake ya ile ananilie nitakusahau, sijui nitachelewa, nitachelewa.
Kuna ngoma moja ile nitachelewa si nitachelewa si ile ina mwezi ushafika ile audio. Haitoa audio video amna, nimeona hata Harmonize pia ameweza kuipost ya ngoma, anasema kwamba hii ngoma inapendwa sana na watu wengi sana. Kama audio tumefikisha 500,000. Je, ukifanyia video sasa itafika wapi? Akamwambia dogo, mfanya juu chini wachie video hii ngoma, madada wanaipenda sana.
Okay. Kwa sasa hivi naona ndio yuko katika harakati za kuachia video, sio?
Ya, na wapo nahisi wapo Zanzibar.
Wapo Zanzibar?
Wapo Zanzibar toka juzi niliona Harmonize aliposti na akaonekana yupo kwenye swimming hivi kama vile si anaogelea.
Okay.
Kwa hiyo wapo, walikuwa location, wapo Zanzibar wanaandaa kitu kikali kingine hapo ya.
Kwa inawezekana kwenye harakati za kushuti. Okay. Sasa Harmonize bwana kamposti kijana wake Ibraah. Ibraah anaonekana anampenda sana. Wasanii wa kwanza agu anapendwa eh?
Ya, unajua ya of course unajua kwanza huyu hapa anahitaji promotion kubwa sana tofauti na wasanii wengine. Tukiongelea Killy na Chidi ni wasanii ambao wameshatoka kitambo.
Okay, okay.
Tukimwongelea Country Boy ni msanii ambaye ni mkubwa tayari kitambo sana, enzi ya kina Stamina.
Okay. Kwa promotion hawahitaji sana.
Ya, yani kwa maana yake anahitaji promotion kubwa kwa sasa hivi ni huyu hapa Ibraah, kwa sababu Ibraah ndo kwanza ni mchanga, ni huu ndo mwaka wake wa kwanza anaingia kwenye muziki, lakini wale wengine tayari ni wasanii, maana yake walikuwa wanatambulika toka kwa Alikiba, Country Boy toka akiwa bado yuko kwenye harakati zake anajitegemea kama yeye.
Okay. Okay.
Kwa hao wengine hata kama kipewa promotion, wanapewa promotion kwa wote, lakini huyu hapa itakuwa endelee kupewa promotion kubwa sana ili aweze kufika mbali zaidi, asije akampotezea kwamba tayari kijana wangu ameshakuwa, hali ya kuwa bado kwanza ndo anaingia kwenye soko.
Okay. Okay. Sasa Harmonize bwana kaweza kumposti Ibraah alafu na kusema kwamba ready for the king of mafundo, kwamba mko tayari kwa mfalme wa mafundo.
King wa mafundo.
Sasa ukiangalia hii king wa mafundo ni mstari ambao unapatikana kwenye ngoma ya Mediocre kutoka kwa Alikiba.
Okay.
Na hii king wa mafundo ni kwamba tafasiri yake ilikuwa ni kwamba watu wengi walitafasiri kwamba alikuwa anamlenga Diamond.
Alikuwa anamlenga Diamond, unataka uking kwa mafundo.
Unataka king kwa mafundo, kwamba unataka king sijui kwa mahirizi. Unaona? Sasa Harmonize watu wengi wameshangaa kuja kuonekana kwamba amempachika Ibraah ndo king wa mafundo.
Wa mafundo. Da.
Unaona? Sasa kama huyu hapa anasema kwamba toka umetoka katika record label ya WCB Wasafi umekuwa hakuna unachoimba, kile unachokifanya unakurupuka tu. Kwa hiyo anasema kwamba aliyeimbwa unataka king wa mafundo ni Diamond, sio Chinga.
Kwamba anataka ampaishe, labda yeye amefanya vile kumpaisha kijana wake, au huenda naye Kaibla kanatumia akamwambia blaza, bila dawa mambo yaendi bana. Lazima kidogo usie dawa kidogo uoge dawa, labda na yeye ndo amemtania kwamba unataka na wewe king kwa mafundo. Unaona, king wa mafundo, na wewe unataka uachie kitu kingine. Kwa hiyo huenda na Ibraah anatumia mafundo, hatujui kwa nini bosi wake anamwambia kwamba king wa mafundo, wakati king wa mafundo ni ngoma ya Mediocre ya Alikiba ambayo ameimba akimlenga, kwamba watu wengi wakasema kwamba anamlenga Diamond Platnumz, kwa sababu ndio story kubwa ambayo ilikuwa ina trend mtandaoni kusema kwamba Diamond ameonekana anacheza jukwani Dodoma akiwa na fundo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ni hilizi, si madawa, vitu kama vile, lakini watu wakasema kwamba ilikuwa ni Mark Radio ambayo ni mambo inarekebisha mambo ya sauti, ina connect mambo ya sauti na kuweka sawa. Sasa hii imetoka wapi tena kwa Ibraah kuitwa na ni king wa mafundo
Huyu hapa anasema kwamba mnataka kutembea na hiyo kiki. Okay. Sasa king wa mafundo ni yule mdingi wako
na sio Ibraah?
na sio Ibraah.
Okay.
Kwa mnataka kutembea na hiyo kiki. Kwa hivi kumbe kale ni kakiki, au sio?
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo umeamua kununua ugomvi.
Nataka achukue ugomvi kwa lazima. Lakini inavyo wengine wanavyosema kwamba na yeye Harmonize ni miongoni mwa watu ambao Alikiba aliwataja ile mpaka chini si ni nini, kwa maana yake aliweza wanalazimisha kuwa wakubwa, wanataka uking kwa kufosi mpaka inakera.
Huyu hapa anasema kwamba King wa Mafundo ni yule mjomba wako wewe Mr. Misifa.
Okay, ndo nani sasa? Ndo mjomba wake, ndo mjomba Mrisho Mpoto au mjomba nani?
Mjomba.
Tujui sisi watueleweshe.
Kuna sasa kwamba unanunua ugomvi.
Anataka bifu alichukua yeye.
Kwa sasa kwamba kumbe umeielewa, msumari umeingia. Kwa sasa kwamba kumbe medioka imewakolea vizuri. Kwa sasa kwamba waongeza zero washungundo, Kiba leta spana nyingine, dawa imewaingia. Sasa hapo ndo muamini bila Kiba hakuna Bongo Flava. Yaani watu hamwezi kufanya mambo yenu hadi mumuhusishe Kiba. Kiba wanyooshe, wamesha kukubali.
Da, watu ni mambo, yaani kila mtu shabiki yake anamshabikia mtu ambaye anampenda. Watu wengine wanasema kwamba hamwezi kufanya kitu chochote bila kumwongelea Diamond. Huyu hapa amesema kwamba hamwezi mkafanya, wasanii hamwezi kufanya kitu chochote bila kumwongelea Alikiba kwa sababu tu Harmonize kataja neno mafundo. Kwa hiyo ikaonekana hilo neno ni la ametumia Alikiba. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote bila kumhusisha.
Huyu hapa anasema kwamba mnasafiria nyota.
Okay.
Unasema kwamba Harmonize umejua kunifurahisha. Kuna sasa kwamba King Ibra. Kuna sasa kwamba kumbe huyu ni DJ7, huyo DJ wake.
Okay, DJ wake.
Anasema kumbe. Kwa sasa kwamba King gani? Acha kujisahau wewe. Kuna sasa kwamba hii ni status umetungiwa. Kuna sasa kwamba huwezi kumuita huyo King wakati wewe haupo kwenye ramani ya Afrika. Unafunga nyonyo kwamba unafuga nyonyo tu sasa hivi.
Da.
Tunafuga nyonyo, unajua amepiga chuma, kifua kimekubali, eti aseme watu waseme tunafuga nyonyo.
Unajua kuna utani ule kimejaa. Ndio maana kuna watu wasema waliposti ile tembo limekaa hivi wakasema nani jamani, afu naye Harmonize kifua kimeshajaa sasa hivi ni hatari.
Kuna sasa kwamba huyo sio King wa mafundo. Mbona wewe ndo King wa mafundo? Anasema usimtie dhambi mtoto wa watu. Kwa sasa kwamba mafundo si yale mahirizi, yani mna vitambala tambala, kwamba mavitambala tambala wanayofungwa mwilini kwa tafasiri ya braza moja hivi. Anasema sasa wewe Ibra ni kachawi au? Mimi sijakuelewa huyo, sijamuelewa huyo Harmonize. Kamaanisha nini? Anasema ila si kwamba ila si hakuna ubaya, shabiki zako tupo ready muda wowote kupokea burudani kutoka Konde Gang. Hii ni ya kila mtu. Anasema Chidi, Kili, Country Wizzy na wengine wote ni wa kwetu sote.
Ni watu wa Konde Gang.
Kwa anamuuliza kwa hata Ibra labda anatumia dawa.
Na Ibra anatumia dawa kwa mfano muita mafundo, King wa mafundo. Labda naye huenda kule Mtwara najua alichanjwa kabla hajafika Dar es Salaam, akawa amechanjiwa dawa akapakwa damu ya kinyonga, afu kaambiwa nenda kafanye kazi, mziki utakutoa kijana wangu.
Huyu hapa anaitwa King wa Mafundo. Kuna saa kwamba Mr. Anasema kwamba dawa imeingia huku, njoo mama la mama Mrs. Alikiba. Kwa sasa kwamba hapana, kwa kweli Kiba hajakutaja wewe.
Hakumtaja yeye, ila yeye ndo ameamua kujibu sasa. Yaani yeye labda kaamua kununua shai labda zake, kwa sababu Soja kaishi na Diamond na Harmonize alikuwa anaonyeshaga yani hayupo karibu na King Kiba toka yupo kwa Mondi. Sasa hivi labda ameamua tu alichukue, alipewa mkono lakini hakumsalimia.
Yeye ndo alikataga mkono.
Yaani Diamond alipewa mkono akawa wampeana kwa kinyume nyume, lakini yeye Harmonize alipitiliza Alikiba kazinda akawa amekaa. Kwa maana yake hakupatana naye.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.